Hela kwa ajili ya fomu ya rais ya kumchukulia mama. Yaani mama anasumbuka kweli kweli, comedy nyingi kweli kweli. Unajua walimu wao wanashinda wanalalamika mshahara, wa kuchangia hela ya kuchukulia fomu wewe nani? Kwa hiyo ndugu zangu, uzalendo ni kulitumikia taifa, sio watu wala sio serikali. Serikali zinakuja zinapotea. Ndugu yangu wa Mwansekwa, kwa muda mchache sana nikuombe jukwani kwa dakika 2 utoe salamu. Makamanda Peoples.
Kamanda tukunje ngumi. Makamanda peoples, peoples. Ni ngumu sana kumkuta kijana kama mimi akapewa nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Ni ngumu sana kumkuta kijana akaaminiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, na akiaminiwa kuna mambo mawili: aidha ni mtoto wa kiongozi, aidha ni mtoto wa balozi ambaye kwenye kijiji hicho ni mchawi. Nataka nizungumze mambo mawili. Mimi kwa majina naitwa Daniel Makisi Mumba, natokea milima ya Kawetele. Kule Kawetele kuna vitu viwili vimefanyika. Kama wapo wawakilishi wa mkurugenzi wapo hapa, naomba wachukue sauti hii haraka sana. Zilitoka shilingi milioni 18 kwa ajili ya maabara. Zile milioni 18 zilipotoka, mtendaji, diwani na wale wenye vitu waliopita bila kupingwa. Wakati huo pia kwenye ile maabara sisi wananchi tulijenga kuanzia chini mpaka usawa wa renta, na zile hela zilikuwa na maelekezo kwamba pesa hizo zitajenga kuanzia usawa wa kuanzia msingi mpaka juu. Cha kushangaza, jengo lilikuwa limeisha, limefika usawa wa renta, na bati tulikuwa nazo milioni 18 zimeisha, na yule aliyechukua tenda la kulipwa la tofali hajalipwa hata shilingi 100. Hiyo ndio CCM. Jambo la pili, kuna tenki la maji lipo pale Mwansekwa. Kama mmesikia hata kwenye vyombo vya habari, diwani wa Chama cha Mapinduzi akisimama kijinadi akisema Mwansekwa maji yanamwagika. Maji ya Mwansekwa hakuna maji. Zimetoka milioni 332 mpaka leo hii tunapozungumza lile tenki halina maji. Lakini lipo tenki la zamani ambalo lilijengwa kwa msaada wa mzungu aliyekuwepo miaka ya nyuma hapo, ndio lina maji. Wamekuja haraka sana na zile nguo za kijani, wamepaka rangi lile tenki la miaka ya nyuma. Sasa tunajiuliza zile milioni 332 zimeenda wapi? Kwa mkurugenzi na TAKUKURU, na juzi mmekuja na tumemwagiza mtendaji na tumemwagiza kwamba watu wasiposhughulikiwa, na TAKUKURU wamekuja na propaganda ya kusimama na diwani. Tunasema iwe mvua iwe jua, hata kama kiondoka diwani akiondoka, tutaenda kumruza mahakamani, manake pesa zilizotumika pale ni kodi za wananchi. Nimalizie kwa kusema Watanzania wenzangu wana Mbeya mjini, vijana tuko hapa, vijana tunatumika sana. Nyie vijana wenzangu mnaojiita wasomi, leo hii unapotaka kazi lazima uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Unapotaka kuambatanisha zile fomu zako unaweka na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii unadanganywa. Sasa niwaambie vijana wenzangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tusije tukasema siasa zituhusu. Sisi vijana ndio tunazaa, wazee jua limeshaondoka. Mimi na wewe ndio tunabanana kwenye michango. Tuende tukajiandikishe, twende tukajitokeze kwa wingi, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kuanzia serikali za mtaa, kule ndiko serikali inaanzia, tukawaondoe mchana kweupe. Baada ya hapo tunahamia 2025 kwa madiwani na mtu wa bunge, tunaenda kuondoa mpaka rais. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Huzuni wa Tanzania, huzuni, tumechoka wa Tanzania kulaghaiwa, tulisikia hali mpya iko wapi?
Asante studio. Bata litalika tu hapa.
Ndio tafodi yetu yenyewe. Mliopo mbali tunaomba muendelee kusogea. Rais wa Mbeya kijukuu cha Mtume Mr. Sugu Suni, msafara wake unaingia hapa. Sio muda mrefu Rais wa Mbeya kijukuu cha Mtume anafika hapa. Tumesema hapa mvua ikija inanyeshewa, moto ukiwaka moto unaungua, maji yanaloa. Si ndio Chadema? Makamanda Peoples. Weka hapa, weka hapa tupige pepo. Weka hapa tupige pepo. Weka hapa. Nikisema spika unasema toka pepo, sawa? Weka hapa, weka hapa, weka hapa. Spika hajasikia. Weka hapa. Nikisema spika unamaliza. Weka hapa, weka hapa. Spika, meya, madiwani, viti maalumu, serikali za mitaa pita bila kupingwa. Asanteni sana ndugu zangu wafanyabiashara. Niongee kidogo kwenye issue ya wafanyabiashara. Tumeletewa kodi nyingi za ovyo ovyo sana hapa katikati. Spika wa bunge ambaye ndio mbunge wa jimbo hili, yeye anajisikia raha sana kupitisha kodi ambazo ye mwenyewe alipi, ambao mnatumia mitandao nadhani mnaona. Kuna dogo mmoja alimwomba Spika Tulia 20,000, aliomba hela ya kula, alisema Madam Speaker anaomba hela ya kula. Tulia alituma 20,000. Pen slip ile wazee haina makato, polisi hilo mkalifuatilia hata nyinyi. Nyinyi mkitumiana miamala inakatwa. Spika bwana akatwi bwana. Bora muamala umenyoka plain kabisa. Kwa hiyo sasa tujue namna ya kujitetea. Haya mahaba ya Simba na Yanga, hebu tuyapumzishe, tufanye jambo la msingi ndugu zangu. Timu zetu za Simba na Yanga zimekubali kutumika na Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwana Simba. Nimemsikia Mohamed Ali anachosema juzi kwamba sisi tujiunge CCM, si ndio? Tumemwambia baki na usemaji wako, tutakuwa wana Simba na tutakuwa wana Chadema. Peoples, hatufuati maagizo ya wenda wazimu. Ndugu zangu, kodi zinalipwa, kodi tunalipa kodi nyingi, kodi mbalimbali. Lakini leo hii bibi ana miaka 80 analipa kodi. Maangalia matumizi ya kodi yenyewe hiyo sasa. Unawasafirisha wasanii kina Mwijaku, kina Steve Nyerere, eti waende Korea, wanavaa ile manguo na wenyewe wanajifanya Korea. Hebu kama kweli polisi wetu ana upendo, hii inamhusu Camillus nani IGP. IGP angekuwa kabisa na uchungu na kodi zetu IGP. Wale wanapotoka Korea, wanaposhuka tu pale da ni kukamata, weka ndani, au matumizi mabaya ya kodi. Unasafirisha wasanii karibia 20 kwa kodi zetu, wanaenda kufanya nini? Kwa nini hizo kodi tusiboreshe vituo vya afya? Kwa nini tusipeleke hizo kodi kwenye mishahara ya walimu? Angalau watatu waboreshe basi maslahi. Unasafirisha kina Wema Sepetu, unapeleka Korea kwa kodi zetu, alafu wanafika kule Korea wanavalishwa matenite manini mnaita nini, manepi sijui yana picha, alafu anasema anatambulisha tasnia. Muda wa kumtambulisha mtu umeisha. Alafu kama rais amefanya kila kitu, maana hata Tulia akija hapa, tunamshukuru mama amefanya, rais amefanya. Kwa hiyo Tulia hamna alichokifanya, tumekubaliana wana Mbeya, si ndio? Hamna Tulia hamna alichokifanya. Walikuwa hapa wanaita comedy moja hapa, mkataba umesainiwa da, anakuja kuleta maigizo hapa. Anasema tunamshukuru mama ametupa hela, ametupa hela, tunajenga barabara. Tunamshukuru mama ame. Kwa hiyo tumeshakubaliana wana Mbeya, Tulia hakuna alichokifanya. Mambo yote amefanya mama. Tulia hamna alichokifanya, si ndio? Tulia hakuna alichokifanya. Kila jambo anamshukuru mama. Kila jambo anamshukuru mama. Nikuombe mwenezi wa kata ya Manga kwa dakika 2. Tuko nje Ya muda sana, naona simu za hapa zimeshaanza kukolea. Msafara wa rais wa Mbeya kijukuu cha Mtume na viongozi wengine, labda nikutajie listi ya watu watakao kuwepo. Sawa sawa jamani, atakuwepo rais wa Mbeya kijukuu cha Mtume, ndio mkuu wa msafara. Atakuwepo mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya na timu yake yote ya mkoa, na maana wa majimbo watakuwepo. Mheshimiwa mwenezi.
Mtindo wa kutumiwa watu kuja kununua vifaa au bidhaa tunazouza kwenye maduka yetu, alafu unazunguka kwenda kumtaka akupe risiti ya EFD mashine. Mnatufanya sisi wafanyabiashara tukose imani na nyie TRA. Tunawaambia mmetupa hizo EFD mashine kwa kulipia pesa, hatukuchukua bure, na mliamini kabisa kwa kutupa mashine hizo mtakusanya kodi sawasawa na vile mapato yanavyotakikana. Lakini mnapokuja kututumia watu waanze kutuuliza mtaani, wakawaulize wateja wetu ambao tumewauzia mizigo kule porini kule, unapata wapi risiti ya EFD? Alionayo tuliompa kutoka kwenye maduka yetu, mnasema sio sahihi. Mnatukosea sana wafanyabiashara. Tunapaswa kuwaambia mkitaka mkusanye kodi sawasawa na vile mnavyotaka, acheni ujinga mnaofanya huo. Hicho mnachokifanya kinatufanya sisi wafanyabiashara turudi nyuma katika kutoa kulipa kodi. Tena kwa uzuri ni kwamba Mbeya inaongoza karibu ni ya pili kama sio ya kwanza kwa kukusanya kodi Tanzania. Naomba niwaambie, imani yenu wakati ule mlipokuwa mkituuzia EFD mashine iwe hivyo hivyo hata leo tunapokwenda kutoa risiti kwenye maduka yetu, mwache kutufuatilia. Tutalipa kodi bila kufuatwa, tutalipa kodi bila kulazimishwa. Makamanda peoples, haya ninayosema wafanyabiashara mkutani nayo. Mimi kwenye duka langu nimekutana nayo zaidi ya mara moja, na ukikamatwa nakwambia njoo tubagaini. Hiyo hela ndio bagaini, mimi na wewe inakwenda wapi? Unataka ukalipe kale watoto wako shule, alafu mimi watoto wangu waendelee kupata shida. Nimekuwezesha wewe na mimi mkopo nadaiwa benki, unataka nihame mjini? Mjini sihami, lakini nitakwambia ukweli kwamba acha kutunyanyasa wafanyabiashara, tufanye biashara bila kubuguziwa na kodi mtapata. Makamanda, kwa sababu mkutano huu wanenaji wapo wengi na kuna viongozi wanaokuja, naomba nikatishe, nimuitishe kiongozi wangu.
Kwa majina naitwa Daniel Alfred Mwambipile maarufu kama XB mwanaharakati. Kipekee nimepewa dakika chache sana ya kuongea. Mimi ndiye niliyokuwa mgombea wa wenyekiti wa kanda ya Nyasa. Wagombea tulikuwa watatu na mmoja amekimbilia upande wa pili. Makamanda, mimi nataka niwatie ujasiri kwa jambo moja. Mara nyingi tumekuwa na wanasiasa wengi ambao wamekuwa ni watumwa wa kifikra, na wengi wametuelimisha kwamba tuwe mstari wa mbele kupigania mabadiliko, wakati yeye mwenyewe Peter Msigwa hajabadilika. Na hapa ndo tunapata aina mbili, tunapata maana halisi ya mwanaharakati na mwanasiasa. Sawa, tuna wanasiasa ambao wanasiasa science, lakini kwa sasa hivi tuna wanasiasa wajasiriamali. Ndugu zangu, muda ni mchache, nilikuwa na mengi ya kuongea. Peter Msigwa leo amesema atakuwa na mkutano tarehe 10, lakini mimi namsubiri kwa sababu ninayajua mengi kuhusu Peter Msigwa. Pale tulipokuwa nje tunasailiwa, nitakuja kudondosha jiwe la kilo 390 kwenye tenga la nyanya endapo atakuja kutoka hadharani kusema. Najua hela alikoitoa, namna alivyokuwa anapigiwa simu, namna alivyokuwa Kuwa strong. Chadema hatujapata mtu. Chadema tulijiunga kupata falsafa ya chama. Malengo yetu ni kuchukua dola na sio kumfuata mwanachama wa kawaida au mjasiriamali kwenye hiki chama. Makamanda, tumejiandaa vizuri huu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kata ya Rwanda tumeshaandaa operation. Kuna operation tumeiandaa kata ya Rwanda inaitwa pack up and go. Funga virago ondoka. Funga virago ondoka. Kwa hiyo wale wenye vitu wote ambao walipita bila kupingwa wafunge virago waondoke.
Ni muda mrefu hatujaongea, ngoja leo tuanze kuongea, alafu tuendelee kuongea, alafu tuendelee kuongea, alafu tuendelee kuongea, au sio? Hakuna kulala mpaka sawa sawa, na kikieleweka. CCM hakuna kulala, kikieleweka. Asante sana. Tuna viongozi wengi, mimi nichukue tu nafasi hii kwa tambulisha viongozi wangu wachache ambao tuko nao hapa wa jimbo la Mbeya mjini. Tumefanya uchaguzi wa jimbo letu na tunao viongozi, mojawapo nikiwa mimi ninayeongea ambaye ni katibu wa jimbo, lakini pia tunao viongozi wa mabaraza ambao ni wajumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Mbeya mjini. Nikianza ninaye mwenyekiti wa kina mama, Mama Mwaifunga, tafadhali naomba dakika moja.
Tukunje ngumi mliochoka na Chama cha Mapinduzi na serikali hii, tuungane kwa pamoja. Makamanda people! Asante sana. Kwa majina naitwa Vumilia Anderson Mwaifunga, ndo mwenyekiti BAWACHA jimbo la Mbeya mjini. Ndugu zangu wana Mbeya, mimi kama mama ni lazima niongee na wanawake wenzangu, ni lazima niongee na wana Mbeya, ni lazima niongee na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, tunaposema siasa ni maisha, tunamaanisha tumeenda kipindi cha serikali za mitaa 2019. Walisema Chadema hawajui kusoma na kuandika, wakatukatia wagombea wetu. Tulijua wanatania, tukalegea, tukakubali, tukagoma uchaguzi. Tumeenda uchaguzi mkuu vile vile, fumba na kufumbua, utake usitake, wakatangaza watu wasioshinda na watu tuliowachagua wakaweka kwenye makapu. Wana Mbeya, kwa nini tuko hapa? Tunahitaji tuunganishe nguvu wote kwa pamoja kuikataa serikali ya mapinduzi. Tunahitaji tuunganishe wote nguvu kumkataa Tulia Ackson. Ni mbunge aliyepita kwa bila kuchaguliwa, ni mbunge ambaye yuko bungeni kama kimvuli, amekaa kama msukule bungeni, hajui shida za wana Mbeya, hajui shida za wanawake. Na ndio maana tunasema tunahitaji kuwa wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wanaosimamia msingi mzima mustakabali wa maisha. Leo hii ukienda hospitali, mimi ni mama, tuna wanawake wajawazito, wanasema afya ni bure. Ni mwanamke gani alienda hospitali akatibiwa bure akajifungua bure hapa Mbeya? Serikali ya Chama cha Mapinduzi inazalisha vizazi kuwa wauaji. Nikiwa na maana, leo hii mama amebeba mimba, baba anasema hakuwa makini mwenyewe. Maana yake mama ajiongeze, achanganye na zake, apoteze ile mimba. Nani ameua kama sio serikali yetu?
Ukiona wamachinga wanaogopa kusema mimi ni Chadema. Nchi hii ina vyama vingi vya siasa na ni uhuru wetu. Tunahitaji kuwa wanasiasa, kuchagua vyama tunavyopenda, kuchagua chama ambacho kitatusimamia. Naomba jambo moja, tuunganishe nguvu hizi serikali za mitaa. Tunahitaji kuwakimbiza wenye viti kwa nguvu zote. Tupige kura, tulinde kura, atapiga kura akae pembeni. Tukiachia Chadema haitoitoa Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji Watanzania kiujumla tuunganishe. Tumeteseka na hii serikali, tunaenda kuunganisha nguvu kuing'oa madarakani. Dada yangu tulia huko ulipo, jiandae, tilipu hii tutakurudisha Rungwe kwa viboko vya kura. Wana Mbeya wamechoka, wanawake tumechoka, watoto wamechoka, wanaume wamechoka. Makamanda people.
Mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Tunatakiwa tufanye mabadiliko ya kweli ili tuondokane na manunguniko. Ndugu zangu, sisi tuliokuwepo miaka ya nyuma, wakati ule mheshimiwa mbunge akiwa marehemu Mwakasege akitokea kule Majengo, tunasikitika leo hii Mbeya ilivyo. Ni tofauti na miaka yote. Alikuja Steven Ilanga akamalizia kipindi cha Mwakasege, lakini wakati ule kulikuwa hakuna kitu kuliko sasa. Tubadilike kwa sababu tumechoka kudanganywa. Tumechoka kudanganywa na mikataba inayofanyika barabarani. Hakuna mkataba wowote wa serikali unaofanyika barabarani. Ukikuta mkataba unafanyika barabarani, wanawadanganya. Leo hii njia nne ni ndoto kwa sababu hela hakuna. Kwa hiyo msipobadilika, akili ni nywele, cha kuambiwa changanyeni na zeno. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Tunao viongozi kutoka wilaya. Namuona katibu wa baraza la wazee.
Wafanyabiashara wa jiji la Mbeya, naombeni sana tuiondoe CCM madarakani. Twendeni tukajiandikishe kuondoa wenye viti wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi walioko kwenye mitaa yetu. Twendeni tukaiondoe CCM kwa kupiga kura. TRA, kodi ni kubwa, tunaomba legezeni kodi. Samia, naomba unisikie, wekeni kodi rafiki kwa wafanyabiashara. Sisi wafanyabiashara hatuogopi kulipa kodi, tutalipa kodi kwa hiari. Punguzeni vati hii 18%, tunaomba tulipe 5%. Mfanya biashara huyo huyo, leseni, service levy, mabango, bidhaa moja tunalipa watu 20. Tunaomba Mheshimiwa Rais tuondolee hii adha, lakini pia nikuombe tulia. Jiji la Mbeya tulikuwa na mbunge ambaye alikuwa anaweza kuwasemea wana Mbeya, lakini sasa hivi hatuna mbunge, hatuna mtu wa kuwasemea wana Mbeya. Tunaomba CCM acheni siasa, barabara mbovu, afya kwa kina mama, shule, watoto wetu tumewapeleka mashuleni wanazunguka na mabegi mgongoni, ajira hamna. Peoples, kwa sababu ya muda niwaombe wana Mbeya wote tuendeni kwenye kata zetu na mitaa yetu, tuende tukajiandikishe kwenye daftari ya kudumu kwa ajili ya kuiondoa CCM madarakani. Bila hivyo tutateseka milele. Naomba niwaage, naomba tukunje ngumi.
Paul, people, Chadema, ndugu zangu, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu zangu, nianze na viongozi wangu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa katibu wa mkoa, makamu mwenyekiti wa kanda na viongozi waandamizi wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Mbeya, nimepewa dakika 5. Mimi niongee dakika 3 tu. Mimi ndio naitwa China wa China, don't kubeba. Nimekuja kumhakikishia mwenyekiti wa kanda kwamba mimi siungi juhudi kaka, na nimeona nifanye hivyo kwa sababu nimepokea simu nyingi. Niwashukuru sana wana Mbeya, baada ya ndugu yangu kuingia kwenye mapambano kwa sababu anataka vyeo akakimbia. Mbeya nimepokea simu nyingi sana. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanifahamu, ni mbunge wa wananchi Mbeya vijijini. Nilisimama na mzee wangu mzee Njeza anayesema Mbeya vijijini tumeletewa mabilioni na mabilioni, lakini hali ni mbaya. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, niliyekukabidhi kijiti, mimi ni mstaafu ndugu zangu, nimekaa miaka 10, mumenipa ushirikiano, nimefanya na nyinyi. Mwezi wa 4 nimekabidhi kijiti, hatimaye nimekuja kumhakikishia mdogo wangu baada ya kupiga simu sana kwamba umepumzika sasa, filimbi imelia, tunataka uingie kufanya kazi, tunakukabidhi jimbo. Kaka, niko pamoja, tutafanya kazi. Lakini jambo la pili, ninataka tu niache ujumbe huu. Ndugu zangu, Mbeya hatuna sababu ya kuzungumza na kuongea mambo ambayo serikali ya CCM inayafanya. Mimi nimekuja niwakumbushe tu kwamba kazi tulionayo Mbeya, kuna watu wachache hapa katikati kwa miaka 5 wamepokea pokea turushwa twatulia, wamekopeshwa tubajaji. Ninaombeni, kuna watu wanafikiri siasa hii ukiwa mfanyabiashara ukaikwepa utaikuta kwenye kodi, ukiwa ni mkulima utaikuta kwenye ushuru, ukiikuta ni mwachinga utaondolewa, utapelekwa pembeni. Sasa ninaombeni, tuna kazi moja. Hoja sio ubunge hapa, hoja sio udiwani, hoja ni kumng'oa rais madarakani. Samia atoke madarakani, tutengeneze serikali mpya. Sawa sawa Mbeya? Kote tulikoenda wanaamini Mbeya ndio mtafanya mabadiliko. Kwa mimi nimalize kwa kusema na waombeni, kuna katibu wa CCM na naomba nyinyi mnaochukua mwambie. Katibu wa CCM anafanya vikao, ana daftari la kudumu, anaandikisha. Na hivi ninavyosema tunamaliza kulikusanya, wameandika juu. Na mimi naomba nyinyi ambao mko kwenye mitaa, hata kama ni mwana Chadema mwambieni mwana CCM, mkaliangalia lile daftari vizuri. Wameandika juu Chama cha Mapinduzi, alafu hapa chini wameandika Tume ya Uchaguzi. Taarifa iliyopo ni kwamba wameona jiji la Mbeya watashindwa, wanatengeneza document fake ambazo wataingiza siku ya uchaguzi. Sasa niwaombeni Mbeya, habari ya mita 100, huyo mtu aliyetunga kaka yeye na mama yake, sisi tutapiga kura, tutakaa mlangoni. Watumieni salamu kwenye kituo cha kupigia kura, jitahidini asiwepo mtu akaja na kopo la maji. Jitahidini kila mmoja kalinde kura anavyotaka. Mmeshaona hata wenzetu wanaofanya kazi maeneo yote kwenye mabaa, angalieni wenzetu wa Masai mahala popote walipo, wana rungu, wana nani yao, panga lao hapa. Sasa nyewe mnalinda kura kienyeji yenyeji, watatuingizia mwaka huu. Waambieni tutapiga kura na tutalinda kwa silaha yetu. Asanteni sana, muda uko nyuma, nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana kwa nafasi. Nimerudi, tutasaidiana kazi hii. Asanteni sana.
Kuona ndugu zanguni, asanteni sana ndugu zangu na Mbeya. Ndugu zangu na Mbeya, mimi naitwa Pasco Yohana Onga, Nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Namshukuru sana kakaangu Sugu, alinipokea pale Dodoma bungeni, mimi na Mwakajoka, akatuonyesha kwenye korido za bunge. Kaka, asante sana, shukuru sana. Lakini ndugu zangu, mwaka 2020 niligombea tena ubunge Mbozi, nilishinda zaidi ya wapiga kura 100,000 wa Mbozi. Niliweza kupata kura zaidi ya 80,000 na kitu. Yule bwana wa Mbozi anaitwa Yahaya, wengine namuita Mwenesongole, Mbozi tunamuita Yahaya, maana yake hana anwani, si ndio? Hakufikisha kura 12,000. Tulimpiga kipigo cha mbwa koko. Sasa Mbozi wamenituma ndugu yangu Sugu, wanasema Mbozi wako tayari, Tunduma wako tayari, tuongea Mwakajoka, Voo wako tayari, lakini pia Momba wako tayari. Katika majimbo ya mkoa wa Songwe, majimbo 6, wakibahatika kupata jimbo hata moja, hawa jamaa kwa kweli watakuwa na bahati sana ndugu zanguni. Kwa ndugu zangu na Mbeya, ninaomba muweze pia kupambana ili tuweze kuwapiga hawa jamaa. Sasa nilipokuwa nakuja mahali hapa, kuna mtu mmoja akasema, unajua usimseme Msigwa jukwani, mtakuwa mnampa kiki. Ni kweli tulikuwa tumeamua kumpuuza, si ndio ndugu zangu? Tuliamua kufanya nini? Kumpuuza, kwa sababu tuliona kumsema Msigwa ni sana kupiga bomu mochwari. Sawa sawa, hivi unaweza kupiga bomu mochwari? Siwezi, si ndio? Ameamua kuunga juhudi, ameamua kununuliwa kwa bei ya chapati, mwache aende zake. Chama hiki kilikuwa na Dr. Slaa, aliondoka chama kikulumba, si ndio? Chama hiki kilikuwa na Zitto Kabwe, aliondoka lakini akikulumba. Uongo kweli? Chama hiki kilikuwa na kina Silinde, waliondoka lakini akikulumba. Uongo kweli? Amekazana eti unajua Chadema hakuna demokrasia. Yaani umekuwa mbunge mara mbili, umekuwa mbunge mara mbili toka 2010 kaingia na Sugu kupitia chama cha Chadema, ameshinda kura za maoni ndani ya chama, ameenda kushinda ubunge kwa wananchi, ameshinda ubunge mara ya pili, amekuja kugombea uchaguzi wenyekiti wa kanda, amepigwa na Sugu, amepigwa na kitu kizito chenye ncha kali, anasema Chadema hakuna demokrasia. Peoples, hivi mimi niwaambie ndugu zangu, pamoja na kupuuza kutopiga bomu mochwari, lakini ukiona mochwari kuna maiti imekohoa, alafu baadaye unaikaribia maiti ikashika jiwe, inabidi uanze kupambana nayo. Uongo kweli? Kwa ndugu zangu na Mbeya, niwaambieni tu kwamba huyu bwana ni tamaa imempeleka kule, ni njaa imempeleka kule, na chama hiki kama kuna mtu atatanguliza tamaa, sisi tutasonga mbele, akae pembeni. Maana yake Tanzania amechoshwa na watu wanaojiuza, ndugu zangu, kwa bei ya nyanya. Lakini jambo la pili ndugu zangu, jambo la pili naomba niwaambieni, uchafuzi wa mwaka 2019, wale waliopita kwenye mitaa, wenye vita mtaa mchongo, waliopita kwenye udiwani 2020 kimchongo, mbunge wenu wa mchongo, hawa wajiandae kuaga mapema, mwezi wa 10 tunaenda kumalizana nao. Sasa ndugu zangu, hawasomi mapato na matumizi, wanasubiri misiba ndio wakafanye kazi ya wananchi. Uongo kweli? Ndugu zangu, niwaambieni, tujiandae kwenda kuwapiga. Na wale waliosaidia kwenye uchaguzi, maaskari, baada ya kuhakikisha wawasaidia CCM, kilichotokea ndugu zangu ni nini? Kilichotokea, wamewaletea kikokotoo. Wale walimu ndio wameletea kikokotoo. Yaani mtumishi akishamaliza miaka yake 30 au miaka 40, badala ya kupewa kiinua mgongo chake chote, pensheni yake yote, wakasema tunakupa asilimia 33. Yaani miaka 20 yote unalipa kikokotoo cha miaka 10 kati ya miaka 30 na 40 uliyofanya kazi. Leo maaskari ukiwaangalia, kuna mmoja aliniambia, Haonga, mtusemee, mtutetee. Nikakwambia umekumbuka sanduku la kula ulilokimbia nalo Mbozi? Kawaambie lile sanduku lile ndio likutetee. Maana yake lile sanduku ndio zilikuwa kula za kutetea wewe. Nilimkataa yule askari. Ndugu zangu niwaambieni, malipo ni hapa hapa duniani, si ndio? Hata walimu nao waliotumika kutuibia uchaguzi 2020 nao kikokotoo hakijawacha salama.
Asilimia 33. Lakini pia wote waliotumika, waliokimbia na masanduku, ndugu zangu, ni hivi, Mungu hachelewi kulipa, na malipo sio lazima ufe uende mbinguni, malipo ni hapa hapa duniani. Unaweza ukajifunza njia wakati wa kwenda, unaweza ukaipotea njia wakati wa, unaweza ukapotea wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi hatakiwi kupotea. Uongo kweli? Sasa kama walimu hawajajifunza, maaskari hawajajifunza, na hao maaskari wetu ukiwaangalia viatu vyao kinamuuliza ni kuue au ni kuache, si ndio? Yaani ingekuwa ni Mbozi kinamuuliza tukugojee tukuleshe, si ndio? Yaani kiatu kimeisha upande, lakini serikali imeshindwa kuwanunulia hata uniform. Hela zao za kufa na kuzikana, CAG anasema pesa zimeliwa na ma-CCM, si ndio? Sasa wajifunze, wasimsaidie Tulia jimbo hili. Jimbo hilo namhitaji Sugu kwa sababu Sugu anatosha. Wangapi wanasema Sugu anatosha? Punga mkono namna hii ndugu zangu. Ninyi mnafahamu kazi aliyofanya Sugu bungeni, akiona anazingua hata ngumi zilikuwa zinapigwa. Uongo kweli? Hatutaki watu legelege, hatutaki mbunge ambaye yuko Dodoma kabla hajafika Mbeya barabara zimeshafungwa, eti anasubiri Tulia atoke bungeni asafiri aje hapo masaa 4, shughuli zimesimama zote, haiwezekani. Nirudishieni Sugu, Sugu anatosha. Mwaka 2025 wangapi watamrudisha Sugu ndugu zangu? Niseme nisiseme? Katibu, kwa kumalizia, niseme nisiseme? Mnakumbuka hata swala la machinga walipopambana, walipoandamana, wamachinga walimhitaji Sugu akaja kutuliza ghasia. Leo wote katika mambo yote hayo, kumbukeni Sugu, msije mkamsahau ndugu zangu. Wafanyabiashara, kuna kitu kinaitwa service levy, si ndio? Mmeambiwa mlipe laki laki, wengine shilingi 50,000, mnafungiwa maduka. Tatizo ni akina Tulia pale bungeni. Sasa ndugu zangu, ukitaka kukuza kichaa lazima uanze kuondoa makopo yake. Makopo ni wenye vitu wa mitaa mchongo. Makopo, mkiondoa makopo, makana anapokuja kichaa ambaye ni diwani wa mchongo anapigwa pembeni, mnaweka Chadema. Anapokuja mbunge kichaa yule mchongo, mnaweka Chadema, mnakuwa mmeshamuondoa kichaa. Baadaye tunamalizana na mama Abduli aende Kizimkazi Zanzibar akaendelee kula pension. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza hayo, na washukuruni sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Tutakuja tuzungumze Sugu. Nisingeweza kuongea dakika moja brother, nimesafiri na kuruka toka Mbozi, alafu dakika 2 nisalimia. Hapana, nadhani hapa nimekutendea haki, nimetendea haki wanaambia. Mungu awabariki sana.
Ni katibu mstaafu wa Mbeya upande wa BAWACHA, saa hizi ni mjumbe mkutano mkuu taifa BAZECHA na ni mtunza hazina BAZECHA kanda. Karibuni wanawake wote. Nimekuja kwenu niwasalimie mara moja. Samahani, nimetembea na funguo ndio maana sijapata itifaki. Nawaomba wanawake wa Mbeya, najua wengi mnaogopa kuja kwenye chama, mnaogopa kwa CCM watawaacha kuwapa kwenye vikoba. Vikoba ni hela zetu sisi wote. Vikoba ni hela za, ni kodi ya wanawake wote, wanaume wote na Watanzania wote. Usiogope kwenda pale, usijione kwamba wewe ni Chadema ndio utashindwa kwenda kuchukua mkopo pale. Chukueni mikopo, ni hela zetu wote. Msiogope, wasiwanyanyase. Nina neno la pili, nina haraka kidogo. Kila asubuhi wanakuja kuugonga, wanataka hela za taka 2000. 2000 wana minara ya hizi minara ya simu. Hela hizo za simu zinaenda wapi? Kwa nini wasiweke kila kata kwa huu mnara uende ukafanye kazi badala ya kuwahurumia wazee wanawadai kila siku shilingi 2000 asubuhi saa 2. Hela za minara zitumike kwa nani wote. Pili, wanaposema hatumtaki Mbowe, Mbowe ni wetu, tutahakikisha tumemfikisha. Ametutoa Misri, tumeenda Kanani. Mbowe ni wetu, atagombea na hatumwachi. Kwa herini.
Hakuna mtu kupita bila kupingwa. Ukisikia mwenyekiti wa Chadema ameunguliwa na wa CCM ataunguliwa, iwe mvua iwe jua. Tumechoka kutawaliwa na watu ambao Hawajapigiwa kura. Ni nchi ya ajabu duniani. Haijawahi tokea dunia nzima kuwa na watu viongozi ambao hawajapigiwa kura. Kwa Tanzania sisi ni watu wa ajabu sana. Nchi hii inakwenda sio. Lakini niwahakikishie, mimi ndio mwenyekiti, natangaza leo hakuna mgombea wa Chadema atakayeenguliwa, hata huyu, hata mmoja. Akianguliwa tu sisi wanaanguliwa bila kujali ataanguliwaje. Hiyo imeshaisha. Ndugu zangu, nina mwenyekiti mwenzangu toka Mbeya vijijini. Karibu mwenyekiti. Unajua chama hiki bwana, demokrasia iko vizuri. Mama hapa ndio mwenyekiti wa wilaya Mbeya vijijini. Karibu sana mama.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, na mwenyekiti wangu wa mkoa na waheshimiwa viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Asanteni. Kwa majina ninaitwa Getruda Jafet Regesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka pale Mbeya DC. Karibuni sana Mbeya DC. Nataka tu kusema neno moja na kwa dakika moja. Wanawake wenzangu, tujiamini. Tukijua kujiamini, tukijua sisi ni kina nani, wala hatutopata shida kuiondoa CCM madarakani. Hatutopata shida kumuondoa Samia madarakani. Tumeongozwa na Chadema kwa kipindi kirefu, mmeona tulivyovifanya Mbeya mjini. Kutawaliwa na CCM ni kitu cha kipumbavu sana. Hasa nitoe hamasa kwa wanawake wenzangu. Vifo vya wanawake vimezidi sana mahospitalini, gharama zimekuwa juu, hali imekuwa ni ngumu kupita inavyofikiria. Wanawake tunahangaika kila kunapo mikopo kila siku, vikundi kila siku, wanamama wanakimbia nyumba zao kwa kuacha watoto ambao wanaitwa machokolaa. Mama Samia leo anaita watoto wetu machokolaa kwa sababu wakina mama hali zimekuwa ni ngumu, wanaongezea kila siku vikundi kila itwapo leo. Hela hizi hizi tunazolipa kodi wanawake. Wanawake tujiamini, wanawake tushikamane, na wanawake tukisimama ndio tunaweza kulikomboa taifa hili la Israeli. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, nawapenda sana. Asanteni sana.
Makamanda Peoples! Chadema! Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, mimi nitamke rasmi kwamba mkutano huu nimeufungua, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana. Kwa sababu ya itifaki na muda uliopo, mimi kama mwenyekiti wa jimbo tutakutana mtaani huko leo na viongozi wangu waandamizi wengi sana hapa, kila mtu angalau apate dakika 5 za kuzungumza hapa. Karibuni sana, asante sana. Karibu katibu wa mkoa uzungumze na wapiga kura wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Makamanda Peoples! Chadema! Asanteni sana, shukuru kwa kunisikiliza.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ambao ndio watakwenda kutuongoza kuanzia sasa mpaka 29. Niwaombe makamanda wote, wananchi wote, kila mmoja aende hakikisha anajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili akapate haki ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye atakuwa anamhitaji yeye. Nasisitiza watu wote, ili asiwepo mtu wa kulalamika, mtu wa kulia, kila mtu akajiandikishe. Hilo ndio jibu letu la kwanza, ili tukaondoa hawa viti maalum waliopita bila kupingwa. Kwanza ni lazima ukajiandikishe ili ukachagua kiongozi utakayempenda. Ni kiongozi pekee anatoka Chadema. Makamanda Peoples. Jambo la pili ni rai kwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya na majimbo mengine. Uchaguzi huu mdau namba moja ni vyama vya siasa. Wahakikisha wanashirikisha wadau wa vyama vya siasa ili kuja kupanga nao namna gani wanaenda kuandikisha hao watu ambao wataenda kuwapigia kura. Wafanye kazi mara moja, ili mwisho wa siku tusije tukajikuta mmeandikisha mpaka marehemu. Kwa tunahitaji hilo jambo lifanyike haraka mara moja. Lakini watu wangu wa Mbeya wanasema kila upandacho ndicho utakachovuna. Sugu Niombe watu wa Mbeya, kila mmoja akahakikisha anajiandikisha ili kuweza kupiga kura. Jambo la pili niseme leo, nimepata taarifa kwamba kuna mwenyekiti pale kata ya Iganjo ameuza nyumba ya mama ambaye amepatwa na ukichaa. Huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nielekeze viongozi wangu wa jimbo haraka iwezekanavyo, tunahitaji tukafanya mkutano wa hadhara pale Iganjo ili tukamseme huyu na tukamsaidia yule mama kichaa akapate haki yake ya msingi. Jambo la mwisho, naenda kumaliza, sitaki kumzungumzia kaka yangu Sugu, alishamaliza kazi akatuondolea mamluki kwenye chama chetu ambaye ni Msigwa. Kwa hiyo kazi ya kushughulika na Msigwa, mwenyekiti tuachie sisi wengine tutashughulika naye. Yeye ameshakuwa ni kama tishu iliyotumika, kama chumvi iliyoharibika, anastahili atupe, sisi tudili na matatizo ya wananchi. Msigwa tuachane nayo, maana ni tishu iliyoharibika. Baada ya mazungumzo hayo, niombe, naitwa Amadi Satere Andamike Mbeare, kijana wa chama, katibu wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa, karibu uzungumze na watu.
Chama cha Mapinduzi madarakani. Ajenda hii haihitaji mzaha hata kidogo, kwa sababu CCM imeongoza madarakani miaka 60 ya uhuru, bado maisha magumu. Tunapozungumza habari ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi, tunakuwa tunamaanisha kwa sababu ndio chanzo cha matatizo nchi. Kabla sijasema sana, niwapongeze sana wafanyabiashara wa SIDO. Wafanyabiashara wa SIDO mmeonyesha msimamo kwa kuto kukubali uchaguzi wenu kupangiwa na Chama cha Mapinduzi. Imekuwa ni tabia ya CCM, kila chaguzi inataka ipandikize watu wao. Ukisikia wanachagua mwenyekiti wa bodaboda wa jiji, CCM wanachomeka mtu wao. Wakichagua mwenyekiti wa daladala wa jiji, CCM wanaweka mtu wao. Mwenyekiti wa bajaji, CCM wanaweka mtu wao. Huu si uchawi? Unawachaguliaje wao watu? Watu wa usalama tunatulia, mnahangaika kutafuta mtu awaongoze wafanyabiashara ambaye sio chaguo lao. Huu ni uchawi ambao mnafanya Chama cha Mapinduzi na ukubariki. Ndugu zangu, leo tumeona namna ambavyo CCM wanaharibu hata uchaguzi wa wanasheria, wanapandikiza watu ambao ni wanachama wao ili kusudi waendelee kuifanya taifa hili wanavyotaka. Chadema tumesema hatuwezi kukubali. SIDO endeleeni kukomaa. Nyie mmekuwa mchagui Chadema wala CCM, ila mnamchagua mtu mnayemtaka. Maana kwenye ofisi ya soko hakuna bendera ya Chadema wala bendera ya CCM. Nendeni mkamchagua mtu mnayemtaka, msikubali Chama cha Mapinduzi kiwapangie mtu wa kuwaongoza. Ndugu zangu, ajenda yetu mahususi ya kuiondoa CCM madarakani inataka tushirikiane pamoja, wafanyabiashara, machinga, wakulima, watumishi wa serikali, wote mamia kwa maelfu, tuungane ili tuweze kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Hatuwezi kuwa na lugha laini, hatuwezi. Leo Chama cha Mapinduzi wanatengeneza machawa kila sehemu. Juzi wamepeleka wasanii, wasanii wamegeuka kuwa pambo ya serikali. Kila mmoja akisimama anasema mama, mama Samia, mama yetu. Mimi Samia sio mama yangu, tunamheshimu kama rais wa nchi, hawezi kuwa mzazi wetu wote, kila mmoja na mama yake hapa, si ndio? Kwa hiyo tunamheshimu Rais Samia kama rais wa nchi na sio mama yetu. Yeye ni mama adui, maana angekuwa mama yetu wote tungeenda Ikulu kuomba hela. Hakuna sababu ya kujipendekeza kwa Rais Samia, yeye ni mwajiriwa wetu. Tunakwenda kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na tuna kila sababu, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Juzi nilikuwa boda, nimeenda kuweka mafuta ya petroli ng'ambo kule Malawi. Bei ya petroli Malawi ni 2200, lakini ukirudi Tanzania ni 3500. Ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ina kazi ya kunyonya wananchi yake. Haya mafuta yote yanapita bandari ya Dar es Salaam. Kwa nini Tanzania bei iwe juu? Mnajua sukari ya Uganda 2300, Kenya 2500, Msumbiji 1900, Tanzania 4000 mpaka 5000. Nchi ambayo imebarikiwa ina kila kitu. Ndugu zangu, lazima kila mmoja aamue kufanya siasa ili kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, na tutamwondoa Rais Samia kwa sababu tunampenda, ila hatoshi, na chama kilichopo chote ni chama cha wezi. Samia huwezi kuibadilisha. Alishindwa Magufuli, wewe utaibadilisha CCM? Hakuna kuibadilisha CCM, maana ni mfumo mbovu. Tunakikataa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni mfumo mbovu ambao
Peke yao. Jukumu la ukombozi wa nchi linapaswa kila mmoja atoe mchango wake kuwa badiliko analotaka kuliona. Leo kama tunataka mabadiliko, tumechoshwa na maisha magumu yanayosababishwa na serikali ya CCM. Lazima tukubali kuchukua hatua. Kuchukua hatua ni pamoja na kushiriki siasa. Unaweza usisimame jukwani kama mimi, nenda kajiandikishe, piga kura, linda kura na tukaiondoe Chama cha Mapinduzi madarakani. Peoples. Baada ya kusema hayo, nataka nitoe wito. Itakapofika muda wa uchaguzi, hatutakubali ndani ya mkoa wetu mwenyekiti yeyote wa serikali ya mtaa apite bila kupingwa. Safari hii hakuna kuweka mpira kwa pani mpaka mechi ishe. Uwe afisa mtendaji wa kata au wa mtaa, mgombea wetu wa Chadema akikata jina na wewe tunakata shingo yako. Hatutakubali safari hii. Hatujitoi kwenye uchaguzi huu, hatutarajii kujitoa kwenye uchaguzi ujao. Kwa katiba mbovu tutashinda na tunakwenda kuongoza nchi hii. Peoples. Kwa sababu ya muda, ninatamani sana penda jukwaa, lakini leo tuko na mwenyekiti wa kanda na makamu mwenyekiti wa kanda. Nikuombe sasa makamu mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Frank Makajoka, mbunge mstaafu, uje uzungumze na wanambeya. Utamwachia mheshimiwa mwenyekiti wa kanda wala dakika 30 azungumze na wananchi wake. Karibu makamu.
Nataka kuongea mambo matatu. Uwanja huu huu waliitwa wazee, wakawaambia tunawapa bima ya afya. Mimi nalia na wazee, sifikirii na sidhani hakuna mtu ana mzee nyumbani kwake. Wazee wakapewa bima ya afya ya shilingi 10,000. Hivi ninavyoongea hapa ninasikitika, alafu nina huzuni sana. Wazee wetu wamelitumia taifa hili kwa uaminifu. Wazee wetu walitumikia taifa hili kwa uaminifu. Sijui mnanielewa. Hivi nikuulize, hata ukienda hapo hospitali ya Rwanda utapokelewa kwa hiyo bima ya shilingi 10,000? Naongea sichekeshi, ninalia, moyo wangu unavuja damu. Fikiria huyu mzee amelitumikia taifa kwa uaminifu, taifa hili. Leo unaenda kumpa bima ya afya shilingi 10,000. Unategemea nini? Niwaambie wananchi wa Mbeya, unapofikisha miaka 45, askari wako wanaokulinda mwilini wako wanakufa. Ndipo unakwenda hospitalini wanakupa dawa kukuongezea askari waendelee kukuendelea kukulinda wewe. Leo wanakupa bima ya afya shilingi 10,000 na unasema wewe Tulia ametusaidia sana. Hivi kweli inaingia akilini? Naongea kwa kusikitika. Wazee wanateseka, wazee wanalia, wazee wanateseka. Jamani, nchi yoyote iliyoendelea wanabadilisha vyama ili muheshimike wa Tanzania. Kwa nini mnashinda kuiga kwa wenzetu? Hapo Zanzibar hapo wanatibiwa ugonjwa wa figo bure. Nenda rufaa. Hivi naongea mnanielewa? Mimi sichekeshi, mjue. Ninawaambia ingia akilini, badilikeni. Hebu tubadilike. Kija chama hiki kiondoke, kija chama hiki kiondoke, mtaheshimika. Ndio maana Wanyakyusa anasema siri mienu. Sio kwamba alikosea. Mtoto mdogo wa siku moja analipa pesa. Sasa hivi mama akiwa mjamzito, baba anaumwa. Au nyewe wenzangu hamuumwi? Nisije kaa naongea hapa kumbe mimi naonekana kideo, lakini je, naongea uongo? Makamanda peoples, ninaamini kwenye kata zetu, ninaamini kwenye mitaa yetu kuna wanawake wenye uwezo. Naomba tuwasapoti wanawake wakaongoze serikali Za mitaa. Naomba tusibezane wanawake. Wanawake tusibezane, tuache kubezana. Hebu tuwasapoti wanawake wakaende kuongoza serikali za mitaa. Naomba viongozi wangu wa mkoa, viongozi wangu wa wilaya, naomba mwasapoti wakina mama wakaongoza serikali za mitaa, na kama ikiwezekana tuwachangie jamani. Mwingine hana uwezo wa fedha wa kuchukua ile fomu, jamani, tuambieni tuwachangie wakaongoze. Wanawake wanaweza. Nataka niwaulize, aliyeona nyota ni nani? Aliyeona nyota ni nani? Alienda kupaka mafuta ni nani? Naomba tufanye hivyo jamani, muda si rafiki. Kwa majina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti na ndiye mwenyekiti wa kanda wa BAWACHA. Ninafanyia kazi hospitali ya Rufaa Mbeya. Karibuni.
Asante mama kwa neno zuri.
People! People! Chadema! Chadema! Ndugu zangu wana wa Mbeya, mimi kwa jina naitwa Frenki George Mwakajoka, ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Wananchi wa mji wa Tunduma. Nimehudumu mji wa Tunduma miaka 5 kama mbunge, na mwaka 2020 nilishinda uchaguzi, lakini Magufuli aliamua kusafiri na kura zangu kaburini. Kwa leo niko Mbeya jiji, nina mambo machache sana ya kuzungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa kanda, unajua kanda yetu ya Nyasa ni kanda inayotegemea kilimo. Tunalima mahindi, tunalima kahawa, tunalima mpunga. Juzi hapa Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, akiwa na ndugu yake Tulia ambaye wazazi wake ni wakulima, wamekwenda kutangaza bei ya mazao yetu, eti mahindi kilo 100 au kilo moja ya mahindi wanataka inunuliwe kwa shilingi 50,000. Sasa mimi nataka nimwambie Bashe kama waziri wa kilimo kwamba alichokifanya kwenda kukaa ofisini kwanza kujadili bei za mazao ya wakulima kwamba kilo itakuwa shilingi 50,000 kwenye mahindi, jambo hili nataka nimtahadharishe na ninatahadharisha serikali ya CCM. Gharama ya kilimo sasa hivi imepanda sana. Wakulima wa kanda ya Nyasa hawako tayari kuuza mahindi kwa shilingi 50,000, kwa shilingi 500 kwa kilo moja. Mahindi ni lazima yauzwe bei kubwa zaidi ya shilingi 500. Tulitegemea mahindi ya kanda ya Nyasa yangeweza kuuzwa kwa shilingi 700 mpaka shilingi 800. Leo wanatuambia shilingi 500. Haya ni matusi kwa wananyasa, haya ni matusi kwa wakulima. Hatukubali na hatukubali. Wakulima wetu wanaogharamia, gharama zimepanda, pembejeo zimepanda. Leo unataka kuuza mahindi, unataka kununua mahindi kwa shilingi 500. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi Watanzania. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi wakulima. Ni lazima Watanzania waikatae serikali hii ambayo imeundwa kwa ajili ya kuwanyonya wakulima. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa serikali ya CCM, Tulia akiwa spika wa bunge anakubali mahindi ya baba zake yauzwe kwa kilo 500, wakati gharama ya kuzalisha mahindi ni bei kubwa sana. Lakini wamekwenda Dodoma wanasema mahindi watanunua kwa shilingi 600, lakini kwetu watanunua kwa shilingi 500. Hii ni aibu na ni fedheha na ni matusi kwa Watanzania. Nyasa kwa ajili ya Nyasa tunakwenda kuwazungumzia wananyasa wote kuanzia mkoa wa Rukwa, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mikoa mingine inayolima mazao. Tunasema haiwezekani shilingi 500 iko chini ya kiwango, wanataka kutuletea umaskini katika nchi yetu. Na mnajua kabisa ndugu zangu wana Mbeya, 75% ya Tanzania ni wakulima katika nchi hii. Lakini tunachoshangaa ni kwamba leo serikali ya CCM bila aibu inakwenda kupanga bei shilingi 500 kilo moja ya mahindi kwenye kununua. Jambo hili ni tatizo kwa wakulima. Hakuna mkulima atakayenunua mbolea mwaka kesho. Hakuna mkulima atakayempeleka mtoto wake shuleni mwaka kesho. Jambo hili haliwezekani. Tunahitaji serikali ya CCM irudi ikakae ikabadilishe bei, na kama haiwezi kukubali basi ijue kabisa kwamba uchaguzi unaokuja haitarudi madarakani tena, kwa sababu Watanzania wamechoka na kunyonywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo jingine, nimepata taarifa kwamba Malawi, Zambia sasa hivi wanahitaji tani 600,000. Wamekubaliana na serikali ya CCM Kwamba watanunua mahindi tani 600,000, lakini bado nani Kongo wamekubali kununua tani 500,000. Kwa hiyo serikali ya CCM imeamua kuwadalalia Watanzania kwa kununua mahindi bei ndogo ili kaweze kuuza kwa faida, ili waweze kuchukua hizo fedha na kuzitumia wao wenyewe. Haiwezekani kuwa na serikali ambayo inawadalalia Watanzania wake, wananchi wake. Tumekataa bei ya shilingi 500, tunahitaji 800 na kuendelea huko juu, ili maisha ya wakulima wetu na Watanzania wetu yaweze kupanda juu, waweze kusomesha watoto wao. Haya ndiyo maagizo tunayotoa kwenye uwanja huu kwamba wakulima wa kanda ya Nyasa, wakulima wa mahindi hawatauza mazao yao kwa sababu sisi serikali ya CCM imeamua kufanya udalali kwenye mazao ya wakulima. Lakini jambo lingine, ndugu zangu, ndugu yangu Karoli amewashukuru wafanyabiashara hapa. Mwenyekiti wetu wa mkoa amesema nawashukuru wafanyabiashara wa Mbeya, na mimi nawashukuru pia wafanyabiashara wa nchi nzima. Msipoweza kujipambania kwa sababu ya serikali hii ambayo inadhulumu maisha yenu, nawaambieni itakula mpaka nguo zenu, mtatembea uchi, kwa sababu inakwenda kuweka kodi kubwa zaidi ya hii mnayoitoa sasa hivi. Na ninataka niwape kipengele kidogo tu. Hivi mnajua deni la taifa limefika kiasi gani? Sasa hivi deni la taifa ni bilioni 90. Hii bilioni 90 waliokopa, waambieni nafanya nini, lakini nataka kueleza ndugu zangu, hii deni ambayo imekopa sasa hivi kwa mkopo wa ndani peke yake, deni la ndani peke yake liko bilioni 45 kwenye mkopo wa ndani. Unapokopa ndani tafsiri yake nini? Ukikopa ndani tafsiri yake unaharibu mzunguko wa fedha wa ndani katika nchi yako. Na ukiharibu mzunguko wa ndani tafsiri yake ni kwamba unasababisha wananchi wawe maskini katika taifa lako. Sasa serikali ya namna hii ni lazima ipumzishwe kwa sababu imechoka kufikiri. Sasa hivi wanafikiri wizi na ufisadi kwa ajili ya kuwafilisi wa Tanzania. Ni lazima ipumzike serikali hii. Na nataka niwaambieni ndugu zangu wana Mbeya, nataka niwaambieni ndugu zangu wana Mbeya, mwaka 2020-2021 deni la taifa lilikuwa trilioni 55.4, lakini miaka mitatu imekuwa trilioni 90. Hii serikali ni mchwa, na hii serikali msipoipumzisha, nawaambieni msitegemee maisha bora katika nchi hii. Ni lazima tuipumzishe serikali hii kwa sababu imechoka, imechoka kufikiri na imechoka kuwahudumia Watanzania. Na nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mnapenda kujipendekeza sana kwa chama hiki. CCM imechoka, haiwahitaji. CCM imechoka, mnaibembeleza. Kila mnachokifanya CCM inaona kama mnaendelea, inaona kama mnanenepa, inaona kama mnavaa vizuri, inaona kama mna maisha mazuri, na ndio maana wakikaa kila siku ni kuongeza kodi, kuongeza kodi, kuongeza kodi. Na hizi kodi zinazoongezwa halipi mfanya biashara, mnaolipa ni nyinyi wananchi ambao mmesimama hapa, mnaweza kuihudumia nchi hii. Kwa hiyo nataka kusema ni lazima mkomae na serikali hii. Sisi Tunduma tumesema CCM tulishaikataa moja kwa moja. Ninashangaa Mbeya mwaka 2020 baada ya kunyang'anya matokeo ya Sugu, nyie baada ya dakika moja tu mkawa mmekwenda kulala. Sisi Tunduma siku tatu tumekomaa, tunadai matokeo mpaka kieleweke, japo kwa kikueleweka kwa sababu mlituachia gepu katikati. Kwa hiyo nataka niwaambieni, katika uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna mtu kulala nyumbani, hakuna mtu kulala nyumbani, na tunawatahadharisha wakurugenzi, tunawatahadharisha watendaji wote na wasimamizi wote wa uchaguzi, tunawaambia ama zenu ama zetu. Na sasa hivi hatutadili na polisi, sasa hivi hatutadili na polisi kwa sababu sisi tunaishi na nyinyi mitaani, tutadili na nyinyi huko huko, kwa sababu mnaoiba kura sio polisi, mnaoiba kura ni CCM. Kwa hiyo waambieni viongozi wenu, waambieni viongozi wenu, waambieni kwamba Chadema wamesema hawatadili tena na polisi, watakwenda kudili na mtu mmoja mmoja CCM. Gamba lililoko mtaani ndio tutakalokwenda kudili nalo, maana yeye ndiye anayeiba kura. Kwa hiyo tunahitaji haki, tunahitaji kuwa pamoja. La mwisho kabisa, ndugu zangu, mnayeniona hapa ni makamu mwenyekiti wa kanda, na mimi ukweli, wakati wa uchaguzi wa kanda nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa. Nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa wakati wa uchaguzi, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba baada ya Msigwa kuondoka, sasa hivi namuona Gamba kama magamba mengine, na tutaendelea kumshughulikia Msigwa. Na kwa kweli Msigwa hajaacha pengo hata kidogo kwenye chama hiki kama anavyosema CCM. Msigwa ni mtu mdogo, hayupo na hawezi hata kutosha hata kidogo. Kwa hiyo Msigwa tutamsema atakapokuja ndivyo tutakavyomsema, hatutamwacha salama akizungumza chama hiki vibaya. Msigwa ni nani ndugu zangu? Msigwa ni nani ndugu zangu?
Alikuwa ni kiongozi mdogo wa kawaida tu, chama hiki kikamblandi mpaka amefika mahala amekuwa kiongozi mkubwa. CCM amemfahamu. Leo akija kupanda jukwani akizungumza Chadema vibaya, tunamwambia ama zake ama zetu, atashindwa hata kutembea barabarani. Hatutamwacha salama, tutadili naye mwanzo mwisho, na hatutasema kwamba tulikuwa naye kwa sababu tayari huyu ni CCM kama CCM mwingine, na ameondoka kwa sababu ya tamaa zake, kwa sababu ya kupenda shilingi. Amelamba matapishi yake, mwacha aende na asiendelee kutufuatilia sisi, tutadili naye sana. Baada ya kusema haya, kwa sababu Mheshimiwa Sugu yuko hapa na ndio mwenyeji wa mkutano huku na ndio mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini, naomba nimwachie nafasi na nimkaribishe Mheshimiwa mwenyekiti. Tunataka wimbo huko, hey.
People! People! Asante sana, asante sana wanambeya wenzangu. Banda alikuwa anasema wakati ule Malawi akiija sehemu kama hii anasema everywhere I go is people, left people, right people, front people, back people. Na hii ndio Mbeya ndugu zangu. Wewe nivue miwani.
Tulia naigiza
Ndugu zangu wana Mbeya wenzangu, kwanza niliwamisi sana,
sana.
niliwamisi sana. Ni muda mrefu serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Magufuli walituulia au walituondolea utaratibu wetu wa kukutana kama hivi na kupiga mikutano. Itakumbuka tulikuwa tunaenda vizuri, tulikuwa tunaenda vizuri sana kwa ile miaka 10 toka 2010 mmenichagua, tukaja 2015 tukashinda kwa kishindo sana.
Wanaelewa.
Baadaye mkaanza kuniita rais wa Mbeya.
Sugu. Na bado ni rais,
Baadaye uchaguzi wa 2015 akaingia Magufuli.
bado ni rais ni cheche. Wewe ni cheche. Mpaka sasa ni
Magufuli alipoingia tulitarajia wote kwamba angeweka akili yake kwenye kusimamia maendeleo ya Tanzania, lakini yeye kiapo chake cha kwanza kilikuwa ni kwamba atahakikisha Chadema inakufa kabla ya 2020.
ni cheche. Sana baba. Sugu.
Siku zikaanza kwenda, Chadema ikaendelea kusimama, mzee akapagawa, asijue cha kufanya. Matokeo yake akaanza kutupiga risasi kama alivyompiga Lissu. Matokeo yake wakaanza kutukamata na kutufunga jela kama nilivyofungwa mimi, nyinyi wana Mbeya, ikawa kama tumefungwa pamoja. Ile wakati tuliubeba wote, kwa kupishana kwenu mlijazana pale gerezani kuja kuniona mpaka wakaanza kupata hofu kwa wingi wenu wa kuja kuniangalia magerezani, gerezani pale Rwanda. Matokeo yake mimi niliyokuwa gerezani nikawa nalala kwa amani, wao walionifunga ndo hawalali. Magufuli anaamka usiku wa manane, anampigia simu Makala, wakati ule Makala akiwa mkoa, vipi, nasikia Sugu wamevunja wamemtoa. Ah, mzee hawajamtoa bado yuko ndani. Ah, analala. Walikosa usingizi, mimi nikawa nalala mle ndani kwa sababu nilijua Mbeya iko pamoja na mimi.
Kabisa kaka.
Walitufanyia vitu vigumu sana. Walinichukua wakanifunga gerezani. Kosa langu ni kwa sababu mnaniita rais wa Mbeya. Kwa hiyo nilifungwa kwa sababu napendwa na watu wa Mbeya. Wakanifunga pale korokoroni miezi 6. Nimekaa mle ndani bila sababu. Unauliza ni nini? Wanasema kwanza wakasema nimemtukana rais. Baadaye wakasema hajamtukana, amemkashifu. Wanasema twende mahakamani. Nafika mahakamani wanasema umemtukana rais, Kwa hiyo utaenda ndani wakati kesi inaendelea, kwa sababu hatuwezi kukuacha nje. Wananchi wamekasirika sana kwa jinsi ulivyomtukana rais, watakuua. Mimi nikawa najiuliza, kwanza hiyo siku yenyewe niko hapo, hiyo siku niko mahakamani, wananiambia wakiniacha wataniua. Jana yake mimi nilikuwa City Pub nakula konyaki mpaka usiku wa manane, watu wamejaa nyomi, hakuna hata yani zaidi ni kula tano, aminia aminia aminia. Leo wananiambia wakiniachia eti nitauawa nje. Hawa ndio CCM, na hichi ndicho walichokifanya kwenye kati iliyopita. Wakanichukua, msubiri kamanda, wakanichukua wakanipeleka gerezani. Tatizo la hawa watu wanadhani wakitushambulia sisi, wakitufanyia sisi ubaya, wanadhani unaishia kwetu, bila kujua wanaleta madhara mpaka kwenye jamii na familia zetu. Nyinyi mnajua kama bila udikteta wa Magufuli pengine Mama Mbilinyi yule wa leo angekuwepo tunakokotana mpaka leo, lakini walinichukua wakanifunga. Mama hakuwahi kutulia. Mimi nimekaa gerezani, anakuja mke wangu, wanakuja viongozi wenzangu, wanauliza na wauliza, mbona mama haji? Wananidanganya kwamba bwana mama akija huku presha zinapanda, tumeamua kumshauri asije. Kumbe ni uongo. Wakati mimi niko gerezani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mama akalazwa pale rufaa, akashindwa kuvumilia mimi kukaa gerezani, kwa sababu mama akasema, huyu mwanangu ameuza mitumba Mwanjelwa, hajawahi kwenda hata Central, amepiga mziki wa hip hop duniani, sijawahi kusikia hata amekamatwa. Inakuwaje leo anakamatwa akiwa mheshimiwa? Huko ndiko alikotufikisha Magufuli, tukagawana majumba ya serikali. Mimi niko gerezani Rwanda, mama yangu yuko hospitali ya rufaa. Yote ni majumba ya serikali walitupa sisi tukae bure, ingawa mama yangu alikuwa analipia, ingawa mama yangu alikuwa analipia. Amekaa pale mpaka mimi nakuja kutoka, ndio najua kwamba kumbe mama yuko hospitali. Nilichofanya, nimemchukua nikampeleka Muhimbili. Miezi miwili akutoboa, mama akatangulia. Alafu leo mnasema tuwachekee CCM. Sisi wengine tuna machungu binafsi, na ndio maana tunasema tutawasamehe, lakini hatuwezi kusahau haya mambo, na ndio maana tunayaongea kila siku tunapopata nafasi ili yasijirudie. Na ndio maana tunaposikia saizi mambo ya utekaji yamerudi, watu wanatekwa. Sijui kijana anatekwa Dar es Salaam, anaitwa Sativa, anaenda kuokotwa pori la Katavi. Haya ndiyo mambo yalikuwa ya Kimagufuli, tunayaona yanatunyemelea. Natumia jukwaa hili Mbeya kulikemea kama nilivyolikemea Kyela, kama nilivyolikemea Kiwira, na nitalikemea kokote nitakakopita. Ndugu zangu, peoples, ndugu zangu, mimi sasa ndio mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kanda ya Nyasa, kwa maana ya mikoa mitano: mkoa wa Mbeya ambao ni makao makuu, mkoa wa Songwe anakotoka makamu wangu, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Iringa. Nimeshika hatamu ya chama hiki, ninazo ajenda. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha na kiweka chama karibu na makundi mbalimbali, wakiwemo wakulima, wakiwemo wafanyakazi, wakiwemo wamachinga, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Wafanyabiashara nyinyi ndugu zangu, kwanza mimi saizi ni mfanyabiashara mwenzenu, kwa hiyo hapa naongea na wafanyabiashara wenzangu, msiogope, msiogope. Hiki ndiyo chama chenu, hiki ndiyo chama cha Watanzania, hiki ndiyo chama kitakachokwenda kutetea na kusimamia maslahi yenu. Sisi kanda ya Nyasa Chadema tutakileta hiki chama kwenu, tutakuja Kwenye maofisi yenu ili tuzungumze mustakabali wa nchi. Sisi sio wale, na nyinyi mnakumbuka wafanyabiashara. Enzi zangu mimi Mkigoma tu nimo, ikitokea Mtiti nimo, nije basi hata tuzungumze tujue tunaendaje mbele. Leo mnagoma, mnabaki wenyewe tu bwana. Haya mambo gani? Hii sio Mbeya tunaijua. Sasa tunaenda kurudisha ile hali kwa wananchi, wafanyabiashara wa Mbeya wakubwa na wadogo, na kileta Chama cha Demokrasia tena kwenu ili mshiriki na sisi kuisongesha Mbeya na kanda ya Nyasa mbele kupitia sera za chama hichi, kwa sababu sera za Chama cha Mapinduzi zimeshindwa kuwapeleka pale mnapotarajia. Ndugu zangu, juzi mmegoma, nimepita, nilikuwa niko Dar es Salaam, nasikia tu jamani, vipi ndugu zangu, wanasema nao wamegoma, tunafanyaje? Ah, wapo tu. Nasema hivi, tunarudi 2015 na 25 tunarudi, wafanyabiashara, wamachinga, wakulima, wafanyakazi, tunaenda kuliendesha jiji la Mbeya pamoja. Hakuna cha uheshimiwa koko hapa. Peoples, ndugu zangu, tunaileta Chadema mpya ambayo ina mambo kadhaa. Tunakwenda kujenga ofisi, tunaenda kujenga ofisi ya kanda pale Uyole. Kwa mnaopita Uyole pale Nsalaga dampo upande wa pili, ukiona bendera zinapepea pale, kile ni kiwanja chetu cha Chadema. Pale tunaenda kujenga ofisi ya ghorofa ya kata, tunasimamisha kitu kama kile pale, na tutarudi kwenu na washirikisha, kwa sababu nawaambia nakileta chama kwenu. Kwa hiyo nawashirikisha mapema ili tutakapokuja, makamanda watakapokuja kwenu kwa utaratibu maalum, mtuchangie tujenge ile ofisi ya kanda pale, ili kila mtu awe sehemu ya kujivunia lile jengo tunaloenda kuliweka pale. Ndugu zangu, ajenda yangu nyingine muhimu ni kushinda chaguzi, ni kushinda chaguzi. Tunaenda kushinda chaguzi serikali za mitaa kama viongozi wangu walivyosema hapa. Hakuna sehemu tutaacha gap eti hakuna mgombea. Tunaenda kusimamisha wagombea kwa 100%. Mbeya kuna mitaa 181, mitaa yote tunaenda kusimamisha wagombea pamoja na wajumbe wao, hatuachi gap. Tunaenda kuhakikisha kwamba jiji la Mbeya, mitaa ya jiji la Mbeya inaenda kutawaliwa na viongozi waliochaguliwa wa Chadema. Ndugu zangu, tunavyoenda, wakati tunaenda mbele, hata mabalozi, ndugu zangu, kwanza niwaambie, mabalozi sio nafasi ya kiserikali. Unapotaka huduma ya serikali alafu mtu anakuambia kalete barua ya balozi, mwambie mimi nina balozi wangu wa Chadema. Na niwaambie hapa wananchi mnakotoka maeneo mbalimbali, kila watu waende wakaanzishe balozi zao. Wao wana balozi za nyumba 10, sisi tuanzishe balozi za nyumba 20, zinatosha kabisa kutuwakilisha. Kwa hiyo watakapokuja kwenu na ratiba zao za ki-CCM kwamba sijui balozi kafanyaje, mwambie huyo balozi mimi anihusu, sisi tuna balozi wetu wa Chadema nyumba 20. Mwendo ndio huo ndugu zangu. Peoples, katika uchaguzi mkuu mwakani tumejipanga, hasa mimi nimejipanga kuliko yoyote. 2015 Mbeya mlipiga kura, mimi Sugu nikawa mbunge niliyechaguliwa kwa kura nyingi kuliko wote Tanzania. 2020 walibutua, 2025 tunaenda Mbeya kuwa kutengeneza mbunge aliyeshinda kwa kura nyingi kuliko wote Afrika, sio Tanzania tu ndugu zangu, sio Tanzania tu ndugu zangu, Afrika tunaenda kutengeneza ushindi utakaoongoza Afrika ndugu zangu. Kwa nini nasema Mbeya tunashinda? Mbeya sisi Mbeya mjini tunavyo vitu vya kujivunia. Hatutakuja na vitu vipya, hatuji na ahadi mpya. Sisi tunarudi Ili tumalizie, tuendelee na pale tulipoishia. Hali yetu ilikuwa nzuri katika ile miaka 10 kuliko sasa. Ndugu zangu, sisi Chadema tumechukua uongozi wa jimbo la Mbeya mjini mwaka 2010, hili jiji likiwa vululu vululu kabisa, kuanzia miundombinu ya barabara mpaka ya umeme mpaka kila kitu. Ndugu zangu, tumekuja Mbeya, barabara za jiji zima zilikuwa kilomita 9, hazizidi kilomita 10. Tukasema tutajenga barabara. Ajenda yangu ya kwanza 2010, mliokuwepo mnajua, maana yake unajua kuna wageni pia. Hao wageni inabidi tuwaelimishe. Hao wageni wanaokuja wanasema tutamwachaje rais wa dunia? Sisi hatutaki rais wa dunia, tunataka mbunge wa Mbeya mjini ambaye atawasemea wana Mbeya mjini, ndugu zangu. Kwa hiyo kuna wageni hawajui tulikotoka. Toka uhuru CCM wametawala jimbo hili mpaka angalau mwaka 95 akaingia mzee wetu Mwaisaje kwa miaka 5, alafu akatoka. Kwa hiyo mpaka kufikia 2010 CCM walikuwa wametawala hapa kwa miaka takribani 50, wametujengea barabara kilomita 9. Sisi tumeingia mwaka 2010 mpaka 2020 walivyotutoa kwa mtoto wa bunduki. Maanake sisi hatukushindwa, maanake sisi hatukustaafu. Kuna watu nikipita misibani wanasema tunaona mbunge mstaafu hapa, tunaomba naye aje kusalimia. Mimi nikisema nawaambia jamani, mimi sikustaafu, walinipora ushindi na Mbeya nzima inajua. Mimi sikustaafu. Peoples 2010 tulikuta barabara kilomita 9, tumeondoka 2020 tumeacha barabara zaidi ya kilomita 90 za lami kwenye jiji la Mbeya. Wanaojua wanajua. Nenda kuanzia hii ploti, nenda Iyela kulikuwa hakuna lami, nenda Isyesye kulikuwa hakuna lami, nenda Itua kulikuwa hakuna lami. Tuliposema kwamba hatutakubali Mbeya tuitwe jiji wakati barabara zetu zina maandaki, wao wa CCM walisema kwamba mkimchagua Sugu wa Chadema hazitajengwa barabara. Mimi nikarudi nikawaambia mkinichagua nitaenda kusimamia, kwa sababu hata kama nitakuwa peke yangu nitakuwa kama panya anayeenda kulinda paka wasile gunia la mahindi. Watu wa Mungu, mkanichagua, nikaenda Dodoma nikasimamia barabara zikajengwa kwa kasi, na sio tu barabara, pamoja na taa za barabarani zikawekwa. Zilivyojengwa taa, zilivyojengwa barabara, wakarudi na jipya, wakasema sio barabara zake hizo, ni za World Bank. Mnakumbuka tulichojibu? Tuliwaambia iwe za CRDB Bank, iwe za NMB Bank, iwe za World Bank, ziwe za SACCOS, hata kama zingekuwa ni barabara za vikoba. Tulisema Mbeya barabara lazima zijengwe na zimejengwa. Tunaendelea mbele kuangalia mambo mengine, tukahamia kwenye umeme, miundombinu ya umeme. Tumeingia sisi hapa, kuna kata zilizokuwa zinaitwa za pembezoni, zilikuwa hazina umeme na zilikuwa wanazitreat kama vijijini. Mimi nikasema na wenzangu kwenye Chadema tukasema kama Mbeya ni jiji, basi kote kunatakiwa kuwake taa. Tukapeleka nguzo za umeme Iziwa mpaka Itagano mpaka Itende, mpaka leo hakuna kata ambayo haijafikiwa na nguzo zile, labda wao washindwe kuzipeleka sasa kwenye mitaa, lakini kwenye kata sisi tulishapeleka umeme. Barabara tulitandika lami, zilizokuwa zinahitaji kifusi tulipeleka kifusi. Kulikuwa na jamaa zangu kule Iziwa, maana mimi mwana wapi pia wana wapi kule Iziwa tulipokwenda tukawaambia tutajenga barabara, wakasema mheshimiwa, itawezekanaje hii barabara unayoiona? Walilima wazee wetu kwa mikono, huku hata ufanya.
Hawataki, hawawezi kuja kutuletea barabara. Mimi nikamwambia wataleta barabara, wataki wasitaki. Tumeingia mwaka wa kwanza, wa pili, napokea simu kutoka Iziwa, Mheshimiwa, tumeona dude kubwa huko la njano wameleta, sijui ni jenereta. Naambia greda hilo, ndugu zangu, sio jenereta hilo, ni greda limekuja kulima barabara. Tukalima ile barabara na tunaenda kuweka lami ile barabara. Peoples. Lakini tumefanya mambo mengi. Nenda kwenye afya, tumejenga vituo vya afya kuanzia Iyunga mpaka Itezi. Kuna ile kituo cha afya kikubwa sana cha kisasa Itezi pale, ukipita hata barabarani unakiona. Nenda pale utakuta jina letu. Milioni 10 ya kwanza ya ujenzi wa pale tulipeleka sisi. Nenda Iyunga, nenda Tombe la Mwasanga, kote tulikwenda na kuhakikisha tunasukuma masuala ya afya. Ndugu zangu, kimkoa, kikanda, tumeingia hapa hospitali ya rufaa haina CT scan, haina vipimo vya kisasa. Kazi yetu ilikuwa kuchangishana, kazi yetu ilikuwa kuchangishana kwenda Ikonda, kuchangishana kwenda Peramiho, kuchangishana kwenda Muhimbili, eti kufuata CT scan. 2015 wakati nagombea nikawaambia iwapo hatutapata mashine za CT scan pale rufaa, mimi nisingekuja kuomba tena kura kwenu, kwa sababu kazi ingekuwa ngumu sana kila siku kusafirishana kwenda Ikonda, wakati tunaweza tukapambana tukapata mashine pale. Uchaguzi ukapita, nikaingia. Nilivyoingia kwa bahati nzuri akachaguliwa, akateuliwa Dr. Mpoki Homeboy, akateuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara. Alipofika Dodoma tu nilimdaka juu kwa juu, nikamwambia brother, umekuwa sasa katibu mkuu afya, tuna changamoto Mbeya na wewe ni homeboy, usilete kabisa mambo ya kidwanzi safari. Tunataka maabara ya radiolojia rufaa. Lakini pia nikamwambia hospitali ya wazazi Meta, hospitali ya wazazi Meta imejengwa mwaka 1957. Wakati huo jiji la Mbeya wanakaa watu 10,000, sijui watu 20,000. Leo hii ni jiji kubwa lina watu malaki karibu milioni. Hospitali iko vile vile, tunaomba iongezwe. Dr. Mpoki akaniambia, mwanangu, umeniambia vitu vya maana, we tulia, naenda kufanya mambo. Akatupigia kitu pale, na hospitali ya Meta mnaona jengo pale limenyanyuka linang'aa kabisa. Makofi kwa Dr. Mpoki Homeboy, alifanya kazi nzuri sana. Makofi kwa Dr. Mpoki. Ingawa ilimkosti kidogo, ilimkosti kidogo. Baada ya kuanza ule mchakato wakamchomoa, wakampeleka ubalozini. Nikamlilia sana bungeni, nikasema kuliko kumpeleka ubalozini afadhali mngemletaje wewe mkuu wa mkoa wa Mbeya. Chalamila akanimaindi sana, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli. Mpoki ametufanyia vitu vikubwa sana kwenye afya, kwa jengo lile la radiolojia pale rufaa mnaliona, lakini pia upanuzi wa hospitali ya wazazi wa Meta. Sasa hivi pale kutakuwa na grade ile hospitali, wanakuja watu mpaka kutoka Kongo, wanakuja watu kutoka Zambia, wanakuja watu kutoka pande za Malawi kuja kutibiwa pale, lakini ni wale wa chini. Lakini kwa jengo lile la kisasa na wodi zile za kisasa, tunatarajia sasa hivi hata wale matajiri wa maeneo hayo ya karibu watakuja kutibiwa pale, watakaa kwenye wodi zetu, watalipa dola na dola zitaanza kuzunguka katika jiji la Mbeya pia. Peoples, kwenye afya tulipambana sana. Watu leo wanakuja wanawadanganya wazee, wanawapa bima za 10,000 10,000, wanawapa bima za 10,000 10,000. Tulishapitisha bungeni kwamba wazee watibiwe bure. Vipi ile ya matibabu bure imeenda wapi mpaka leo mnakuja kuwahadaa wazee na 10,000? Mimi nilikuwa napambana wazee watibiwe bure kama ambavyo bunge lilitaka, kama ambavyo sheria tulitaka katika mataifa, wazee wetu watibiwe bure. Wazee wametumikia nchi, wamefanya kazi kubwa sana, hata kama alikuwa mkulima. Maana anasema alikuwa hajaajiriwa. Hajaajiriwa wewe, amezaa watoto, amesomesha mpaka watu wengine, saizi wewe ulimlea wewe. Wazee wamefanya kazi, hata kama alikuwa mkulima.
Amefanya kwa nchi. Kama wewe ulikuwa una utaratibu wa kuitambua hiyo kazi yake, hilo ni kosa lako. Sisi tunataka sio tu wazee, na tena sisi Chadema sio tu tunataka wazee watibiwe bure, lakini pia tunataka wazee kuanzia miaka 65 kila mwezi wapewe kidogo hela angalau 30,000 ya chumvi na sukari na majani ya chai na kadhalika. Hiyo ndio sera ya Chadema kuhusu kusimamia wazee, ndugu zangu. Sasa hao kwenye afya wameshindwa, kila kitu wameshindwa, mpaka leo bado wanashikilia maiti kwa sababu eti wanamdai mtu hela ya Panadol shilingi 42,000, unakufa pale wanashikilia maiti yako na vitu kama hivyo, wameshindwa kabisa. Tunarudi kuendelea kwa sababu tuna rekodi hata kwenye elimu. Nilipokuwa mbunge hapa nilisema wazazi wengi walikuwa wananipigia simu, mtoto wake amefaulu kwenye shule fulani ya kata, anataka ahamishwe kwenda kwenye shule nyingine, kwamba shule fulani ni bora kuliko shule nyingine. Nikasema ninafanyaje? Nikaja na wazo, nikasema nitaziboresha shule zote kwa kufungua kwanza maabara za kompyuta, madarasa ya kompyuta kwenye kila shule ya sekondari ya kata. Na tulianza wakati ule jiji hili lilikuwa na shule za kata kama 21 wakati ule mpaka tunamaliza. Mpaka tunaondoka tulikuwa tumeshapeleka kwenye kompyuta kwenye shule za sekondari zaidi ya 15. Nenda Mwakibete, nenda Ilomba, nenda Forest, nenda Wigamba, kote ukikuta darasa la kompyuta. Ile ni sera ya Chadema ambayo ilikuwa inaongozwa na mimi nikiwa mbunge wakati ule. Sasa hivi haya mambo yamelala kabisa, lakini tunaenda kuyaibua upya mwakani kwa sababu mambo yanakwenda kama ambavyo tunayatarajia, ndugu zangu. Lakini nilifungua mfuko kwenye elimu, nilifungua mfuko kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na walio kwenye mazingira magumu. Hakuna mtoto wa Mbeya alibaki nyumbani eti kwa sababu hana ada wakati ule, eti kwa sababu hana sijui school fees, ada, eti kwa sababu hana uniform, eti kwa sababu hana madaftari. Nilianzisha mfuko ukaitwa Mbeya Education Trust Fund, tukasimamia, tukasomesha watoto mpaka wakati naondoka tulikuwa tumeshafaidisha watoto takriban 600 kwa mfuko huu. Wengine walishakwenda mpaka chuo kikuu, mpaka leo nakwenda sehemu niko zangu labda Dodoma, Arusha, unapigwa bega, mheshimiwa shikamoo, unanikumbuka? Nasema kama sura inakuja, mimi ulinisomesha, ulinisaidia, sasa hivi niko nafanya kazi hapa sijui kampuni gani ya utalii, kula whisky mheshimiwa, nagonga whisky na mimi nasema kwamba yeye nilisomesha. Na mimi nasema nilisomesha. Peoples. Kwa hiyo kuna vitu tulifanya, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa maabara, tulijenga maabara katika shule zetu katika ile jiji. Twende kwenye ujenzi wa vyoo vya shule. Wakati kila mtu alikuwa amekomana madarasa, ni mimi ndiye niliyetoka nikasema hatuwezi kuongeza madarasa alafu watoto wanaongezeka, sehemu ya kunya hakuna. Nikasema tutajenga vyoo kwenye shule za msingi, na tukajenga vyoo kuanzia Ikuti shule ya msingi mpaka Iziwa shule ya msingi, tukajenga vyoo vya kisasa ili watoto wetu wasome kwa raha, wanapoenda mapumziko waende wakapumzike kweli kweli, ndugu zangu. Lakini kwenye biashara tunakwenda na CCM, tunakwenda kuondoa CCM kwa sababu wameshindwa kusimamia masuala ya nchi kwa miaka 60, wamefeli kabisa ndugu zangu, na zaidi hawaaminiki tena. Mtupe sisi nchi Chadema, muone mambo yatakavyokwenda. Na hii kama alivyosema makamu wangu, iwe kwa katiba mpya bila kwa katiba mpya, iwe kwa tume bila tume, twende tukakomae, tuhakikishe hata kwa kupita dirishani tunaondoa CCM, kwa sababu mkishaichagua Chadema itaenda kuwapa katiba mpya ambayo wananchi mnaitaka, ndugu zangu. Tunaenda kuondoa CCM kwa sababu wameshindwa kusimamia kila kitu, wameshindwa kusimamia kila sekta. Kwenye kilimo, badala ya kuja na mipango ya kilimo, wao wanakuja na kauli mbiu toka uhuru, kilimo ni uti wa mgongo.
Siasa ni kilimo. Kaja Kikwete naye kilimo kwanza. Yaani badala ya kufanya mambo, mipango ambayo itaimarisha kilimo, ambayo itaboresha kilimo, ambayo itaboresha maisha ya mkulima, wao wanakuja na kauli mbiu kwa sababu hawana mipango. Ndugu zangu, pembejeo bei juu, lakini bei ya mazao bei chini. Amepiga hesabu makamu wangu hapa. Leo hii kweli unaenda kuuza mahindi shilingi 500 huyu mtu kweli, alafu unasema kwamba unataka kukwamua mkulima kutoka kwenye umaskini? Hilo jambo halipo. Pembejeo juu, soko hamna, iwe soko la chai hakuna, iwe soko la kahawa hakuna, iwe soko la kakao hakuna. Kimataifa, mwaka fulani huko nyuma, serikali za Afrika zilikaa pale Malabo, kwenye mji wa Malabo, Equatorial Guinea, wakakubaliana kwamba kuanzia sasa, wakati huo, nchi zote za Afrika zilazima ziweke angalau 10% ya bajeti yake ya kila mwaka kwenye kilimo. Sisi tunaweka nini? Bajeti ya mwaka huu, mwaka jana mfano trilioni 40 kwenye kilimo, sijui vibilioni vingapi. Huwezi kukidhi kabisa matakwa ya kibajeti ya wakulima wetu, ndugu zangu. Lakini sisi Nyasa, sisi Mbeya ndio tunaolisha taifa hili kwa 60%. Kwa nini hawataki kututambua? Kama hutaki kutuletea pembejeo, kama hutaki kutuletea nini, basi hata ututambue. Watatutambuaje? Rais alikuja hapa akasema, akatutangazia kwamba kuanzia sasa, kuanzia mwaka juzi, sherehe za Nane Nane zitakuwa kitaifa Mbeya kwa kudumu. Lakini leo, kwanza mwaka jana wakapotea, watuambia wataleta hela sijui kujenga pale, waweke majengo ya kudumu kwa ajili ili Nane Nane kitaifa Mbeya iwe ya kudumu. Mwaka jana wakapotea, mwaka huu wamerudi, wanauliza ni kitaifa, wanasema sio kitaifa, ni kikanda. Vipi tena? Sasa rais wa nchi akiwa hapa Mbeya ametuambia sisi kwamba tunaenda kuhosti, tunaenda kuwa wenyeji wa sherehe za Nane Nane za wakulima kitaifa kwa namna ya kudumu, na sisi tunasisitiza tunataka iwe hivyo kama ambavyo iko Dar es Salaam sherehe ya wakulima ile ya Sabasaba. Sabasaba ilikuwa ya wakulima, wanaigeuza ya wafanyabiashara. Sabasaba Dar es Salaam ni ya kudumu, kila mwaka ni pale pale Kilwa Road, na sisi tunataka Nane Nane Mbeya iwe ya kudumu, kila mwaka iwe pale Nane Nane, na tuko tayari kuwakaribisha wageni sisi. Hiyo itatusaidia sisi kama Nyasa kufunguka kimataifa, kwa sababu wawekezaji, wafanyakazi, wafanyabiashara wote wa masuala ya kilimo wakijua kwamba hili swala ni la kudumu Mbeya, basi wataliweka kwenye ratiba zao za muda mrefu, na kila wakati tutakuwa tuna uhakika wa kupata watu kutoka nchi mbalimbali za dunia kuja Mbeya kwa ajili ya sherehe hizi za Nane Nane. Kwa hiyo hii kitu tuko nayo serious sana. Tunataka agizo la rais litekelezwe kwamba sherehe za Nane Nane Mbeya ziwe za kudumu, sio mwaka huu ziko Mbeya, mwaka huu ziko Dodoma. Dodoma analima zabibu tu. Unatuacha sisi tunaolisha taifa hapa tufaidike na hiyo status, unataka kurukaruka kupeleka mambo sehemu kisiasa. Lakini biashara, mtuchague Chadema twende tukanyosha hata masuala ya biashara. CCM wameshindwa hata kusimamia masuala ya biashara. Sekta binafsi ndio ajira, ndio wanaoajiri duniani. Serikali haiajiri. Serikali ya nchi toka uhuru mpaka leo watu walioajiri hawavuki 600,000 kati ya watu milioni 60, hawavuki 600,000 toka uhuru. Lakini duniani kote ajira zinatoka na sekta binafsi.
Sisi tunasema tunatakiwa tuhakikishe tunaweka mazingira bora kwa wafanyabiashara wetu ili biashara zikue. Biashara zikikua, leo nakuja hapa Tweve Store ameajiri vijana watano, miaka miwili nikija baadaye, kama mazingira ya biashara ni mazuri, nitakuta ameajiri vijana 10 au 15. Na hivyo ndivyo ajira zinavyotengenezwa duniani. Sio kutaka kila mtu awe mwalimu, sio kutaka kila mtu awe polisi, sio kutaka kila mtu awe mtumishi wa serikali. Haitaweza serikali, haiwezi, haiwezi na haitaweza, ndugu zangu. Na ili kuboresha sasa biashara, ili kuboresha sekta binafsi, tunafanya nini? Mambo kadhaa. Kwanza, ondoa lundo la kodi, kodi ambazo hazina maana yoyote. Zamani nikiwa mbunge tu sijaingia vizuri kwenye biashara, ndugu zangu walikuwa wananifuata, kina Machemba, kina nani, kwa bana kodi. Nilikuwa kama siwaelewi hivi, lakini nilikuwa nachukua kama kiongozi. Lakini leo hii na mimi ni mwenzao, ni mfanyabiashara mwenzao, najua sasa vizuri kile walichokuwa wanakiongelea. Wewe mfanyabiashara kama mimi, natakiwa nilipe kodi zinazofuata. Kwanza nilipe VAT, pili nilipe sijui kitu kinaitwa provision, tatu nilipe pay as you earn, nne nilipe SDL, tano nilipe withholding tax, sita nilipe bed night levy wanaita. Saba nilipe kodi ya ardhi, nane nilipe kodi ya jengo, hapo bado tozo, nilipe sijui OSHA, nije nilipe NEMC, nije nilipe WCF, nije nilipe fire, nije nilipe taka, na hapo bado sijaletewa na mkuu wa wilaya kunitaka nilipe mchango wa mwenge. Kudadeke hao wanataka serikali Tanzania vipi? Tutatoboa sisi, tutatoboa, tutatoboa, uchumi utakuwa. Sisi kama Chadema na serikali yetu tukienda tunaenda kuparanganyua kodi zote. Kodi itakuwa moja au mbili. Kodi hiyo hiyo ukilipa utapata madawa, kodi hiyo hiyo ukilipa barabara zitatengenezwa, kodi hiyo hiyo ukilipa utapata huduma zote za jamii. Sio kuwa na makodi mengi kama haya yanayokwamisha maendeleo ya sekta binafsi. Punguzeni kodi, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini tunataka kuwang'oa? Kwa sababu tunawashauri, hawashauriki. Mwisho wakaja wakasema watukanyagie tusiingie bungeni, wabaki wenyewe, kwa sababu sisi tunachelewesha maendeleo. Hivi Mbeya niwaulize, toka mimi nimebaki hapa sijaenda Dodoma na nilivyokuwepo, maendeleo yapo wakati gani? Kuna maendeleo gani sasa hivi? Zaidi ya longolongo na ving'ola mio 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 mio. Mwe, tuna wagonjwa ndani, ving'ola kelele. Tuna wagonjwa ndani, watatufia. Peoples, tupunguze kodi, hususan VAT. VAT unaweka 18% ya nini? Tamaa. Weka chini ya 10%, weka VAT 9%, uone ambavyo watalipa watu wengi kwa hiari na utakavyokusanya fedha nyingi. Na pia ukishusha VAT, ina maana hata bei ya bidhaa itashuka, ndugu zangu, maisha yatakuwa rahisi. Bei ya bidhaa itashuka, maisha yatakuwa rahisi, ndugu zangu. People, mbaya zaidi, pamoja na yote, changamoto ya wafanyabiashara, unakuta tu mkeka ule wa rais umetoka, rais atengua sijui nini, rais swala sio rahisi kubadilisha wafanyabiashara. Kwa mfano, juzi mmeona wale wenye vya kupietela, mmeona kwenye simu zenu, kwenye mitandao, waraka wa jumuiya ya balozi za Ulaya wakilalamikia utaratibu wa kodi wa TRA. Kwa hiyo sio tu wafanyabiashara ambao wanalalamika, mpaka wawekezaji wa kimataifa wanalalamika, hamna utaratibu. Rais anasema, rais alivyoingia alisema hataki kodi za miaka 5 nyuma, washughulika na kodi za sasa. Mabalozi wanalalamika, makampuni yao yanafuatwa na TRA, wanawadai kodi za miaka 15 nyuma. Mabalozi wanalalamika, rais anakuja Anabadilisha mawaziri, anamtoa waziri wa biashara anampeleka sijui wapi, anamtoa huku anamleta huku, anamtoa kamishna wa TRA anamchukua yule kamishna wa TRA wa Zanzibar anamleta kwa kamishna wa TRA. Mama, ishu sio kubadilisha watu, ishu ni kubadilisha sheria bungeni. Hata umlete nani, hata umlete malaika, hata umlete malaika aje kuwa waziri wa biashara, kama sheria zitabaki kuwa kandamizi kama hivyo zilivyo, hatutakwenda popote. Tutasikia mkeka mwingine, rais anambadilisha tena kamishna wa TRA. Cha msingi ni kwenda kubadilisha sheria bungeni.